Kusaidia kina mama kwenye masuala tofauti tofauti, zungumzia kilimo na mambo mengi tu, lakini wapo studioni, nitakuwa nawapa nafasi wajitambulishe kwako mtazamaji na watuambie ni kipi wanafanya haswa. Tukianza na Bi Gertrude Mung'oma, tuambie wewe ni nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini, alafu utakuwa napa nafasi Kuhu Josephine Atikinyi. Karibu sana.
Yes. Thank you.
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Okay, mimi ni vile mmeambiwa, mimi ni Gertrude Mung'oma, natoka Matungu. Hapo ndio nilizaliwa na hapo ndio maisha yangu iliendelea kuwa. Ndio.
Asante. Koho.
Kwa majina naitwa Josephine Atikinyi Oyel, lakini ile jina inajulikana sana ni Kuhu Atikinyi. Msaliwa wa Matungu, nimeolewa Mungati, hapo mahali inaitwa Matende, hapo ndio kwangu.
Naam, shukran sana na asanteni kwa kufika. Tukianza tu, mna muungano wa kusaidia akina mama. Hebu tuelezee muungano wenu huu ni upi, mlianzisha lini na unajishughulisha na mambo kama gani?
Okay, hapa Matungu tukianza huu mradi wetu wa Youth Education Network, focus yetu ilikuwa kwa watoto wasichana. To empower watoto wasichana ni kama wanabaki nyuma. Sasa wasichana tukaongeza na wamama pia. Huwa tunakuwa na workshop ama training ya kina mama wa kitu fulani. Tuna train wasichana hapa, kama saa hizi wasichana wale wamekuwa waje na mimba, wamezaa watoto mapema wakaacha shule. Saa hizi tunawafundisha kushona charani na kushuka nywele, wapate kazi, at least walishe watoto wao. Kwa hivyo tunafanya kazi ya kina mama kwa sababu tunajua shida za kina mama ni nyingi na inatakana tuwaeleze, tuwafunze, wajue mwenendo ni upi.
Labda Kuhu, kuna jambo lililowasukuma mliona kwamba ai, hili limefanyika, tunahitaji kufanya kitu, ndio maana mkaja na mradi huu?
Mimi jambo ambayo imenisukuma sana ni kuona wakina mama wakiteseka. Kweli wakina mama ndio wanaolewa, lakini kuna njia zingine waume wao hawapeleki vile wanahitaji. Wanakuwa na umaskini mingi na wanakaa kama wamejihurumia. Ndio tukaona ni afadhali tuungane pamoja na tuone hawa mama tutawapeleka vipi.
Na nikirejea kwa Bi Gertrude, umesema kwamba lengo kuu ilikuwa ni kwamba muweze kusaidia watoto hawa wasichana, haswa wale ambao wanapata mimba za mapema, unapata kwamba labda masomo yao yanakatizwa. Ni shughuli mlianza mwaka gani kuanza kuwashika wasichana hawa ambao wanapata ujauzito alafu mnaanza kuwasaidia, mlianza mwaka gani?
Sasa wewe jibu hiyo tuone.
Shughuli
Naam.
tulianza mwaka gani? Sasa sisi wote tulikuwa watu wa nje, tulikuwa tunafanya kazi huko Nairobi. Naye huyu mama wakati alikuwa huko, alikuwa huko nyumbani anakuja anasaidia hawa kina mama. Sasa ndio hapo tulianza, tukirudi ndio tumeona kumbe nyumbani huku kuna shida. Ndio tukaanza kuendelea kidogo kidogo.
Mradi wenyewe tulianzisha the year 2000.
2000.
Wale wasichana wa kwanza kwanza kabisa kuanza kushona, kuna mmoja hata ashajijengea nyumba, ana ploti yake, ana kila kitu. Kuna wale wameendelea sana. Sasa tangu wakati huo tumekuwa na hao wamama tukiwaongelesha mama of the area, kwa sababu ukisema utoe mama kutoka Bungoma, mama kutoka wapi, ni mbali, hawatakuja. Sasa tunahusika sana na mama wa Matungu, na kusema ukweli tumesaidia wengi kujisaidia. Hawa mama pia huwa tunawaunga Unajua mama kwa nyumba ndio mkubwa wa chakula hapa. Kile kitu tutakula leo mama ndio anajua. Ile harvest tulikuwa nayo mama amejua, ameweka mahali magunia fulani fulani. Mboga ile tunakula mama ndio anapanda, baba hapandi. Yeye baba ni kuja kuuliza hapa chakula iko. Basi sasa huyu mama tunapenda kumweleza yale ambayo yanahusu familia, yale ambayo inahusu nyumba, inahusu watoto na inahusu chakula kwa nyumba. Na wanaendelea hivyo, wanaendelea hivyo. Na kama mama ana shida fulani, tumesahau kukuambia pia wale wa mama na wale wa baba watoto hawana school fees, huwa pia tunachangia, tunalipia yeye at least quarter or half the school fees. Sasa hivyo ndio tumesaidia watu wa Matungu.
Kwa hivyo tukizungumzia swala hili la school fees, nani huyu anachanga kuwalipia school fees? Ni wewe na yeye peke yake ama wamama ambao wako kwenye huo muungano wote?
Yes. Sasa tuseme mambo ya school fees. Huu mradi unachangiwa na marafiki zetu kutoka Austria. Sasa hao kutoka Austria ni wale wamama, pia ni wamama, ni kikundi cha wamama. Na walikuja wakatembelea sisi hapa Kenya, wakaona ile life tuna lead kama wamama, wakasema kumbe mna shida. Sasa hao ndio every year huwa wanatuma kitu kidogo cha watoto, kitu kidogo cha kusaidia wanawake. Particularly sasa tumeanza mradi wa kina mama wale wazee hawana namna ya kujisaidia kwa nyumba, na hivyo tunaendelea hivyo hivyo. And another contribution, tulipata volunteers kutoka Sweden, kutoka Canada, kutoka Norway. Vile walikuja wakaona maisha yetu, kweli maisha yetu ni full of challenges. Ndio hiyo ndio inafanya tunaendelea na hao wamama.
Naam. Sasa tuseme kwamba ni kikundi ambacho kinahusisha wanawake kutoka sehemu tofauti, wanawake ambao ni wachanga, wajane mpaka wazee.
Sio.
Aha. Najua kwamba wakiwa pale ni watu tofauti tofauti na changamoto ama challenges zao ambazo wana face ni tofauti tofauti. Sijui kama walivyo pale wamama wajane kwa mfano, mnawasaidia vipi?
Wamama wajane.
Aha.
Okay, wamama wajane hatuwezi sema tunawasaidia sana, lakini jambo ni kwamba kila mwezi hawa wamama huja pamoja, tukae pamoja, tukunywe chai pamoja, tuongee na wanatuambia challenges zao na wanashare, wanacheka pamoja. Basi time inaenda. Vile unavyojua Kenya yetu hatunanga leisure places. Hatuna mahali utaenda tuone TV, hakuna mahali utaenda tuone watoto wako kwa michezo. Hapana. Wewe mjane ukishaamuka kwa nyumba peke yako hivi, eh? Hata kama unakaa na watoto wako wajukuu washaenda shule, si umebaki peke yako? Kwa hivyo that is what we do, tunakula pamoja, tunacheka pamoja. Baada ya haya yote huwa tunafanya ka shopping kwa kila mmoja. Tunanunua sukari, sabuni, mkate, chumvi, vile vitu vinahitajika kwa nyumba.
Naam.
Ndio akienda nyumbani ana kitu cha kutumia. Sasa hivyo ndio kama saa hizi hatuwanunulii mahindi kwa sababu ile wali harvest, ile kidogo wali harvest bado inawasukuma.
Naam.
Yeah. Lakini kama mahindi ndio shida ama unga ndio shida, huwa tunanunua Hiyo tuwapatie, mtu asilale njaa.
Naam, hao ni wajane. Labda Bi Josephine uzungumzie wale ambao ni akina mama wazee wako kwenye hiki kikundi chenu, wao nao mnawasaidia vipi?
Asante sana. Hawa wamama wazee wana kitu kinaitwa kwa Kisungu challenge. Wamama wazee unajua hawana nguvu. Na kukaa kwao vile wamekaa wakijihurumia kila wakati. Tukakuja tukajua kwamba huyu mama ni mzee, amezaa baba ya wachukuu ama amezaa msichana ya wachukuu, wachukuu ameenda, yeye pia ameenda na amekaa peke yake. Hakuna hata mtu anamwendea maji, hakuna hata mtu anakuja kumuongelesha, hakuna hata mtu anayesema ati huyu mama sasa atafaa nini ama atakula nini. Kwa upande wangu tukakuja tukasema hawa wamama tunataka kile kitu kinaitwa home for the oldness, kwa sababu wakiwa pamoja unawapikia chai, kwa mfano kama TV iko unawafungulia na wanafurahi. Kitu cha muhimu sasa kile kimenifurahisha sasa, tumepata daktari, tumeshatibiwa mara mbili. Na mara ya kwanza hawa mama walikuwa dull. Mara ya pili ukikuja walikuwa wamefurahi. Msichana yangu ama mchukuu, acha nikuite mchukuu, hawa mama wanatoka hapo na madawa. Tunaenda chemist tunanunuliwa na madawa tunakuja nao. Hawa mama sasa wako na furaha. Lakini kile kitu kinawashinda ni hiki. Hawa wamama sasa wameshazeeka, watakaa kivipi? Wataheshimiwa kivipi? Serikali yetu ya Kenya inataka ione vile sisi tuko, sisi ni wazee, ione wametoka wapi. Kuna wale tunaita wajukuu wako kwa serikali, wajue wazee wenye wako Kenya ni watu wa muhimu sana.
Kwa hivyo hawa wamama wazee, naam.
So, ni kuongezea, tafadhali serikali yetu saa hizi wametoa SHA, wametoa NHIF, sasa ni SHA, mara ni SHIF. Je, saa ile wanaleta hizi policies huwa wanatambua mzee? Hao wazee watalipa SHA from pesa ya wazee shilingi 2,000 per month. Hawa wazee wanaweza kupewa pia, wapewe tu medical cover ile isiyo ya maelfu ngapi maelfu ngapi. Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya tukaanzisha mradi wa medical, na kweli vile ilikuwa wengi kwao hata hawakujua they are suffering from pressure, they are suffering from diabetes. Hawakujua ni nini. Hawa ni bora tu kusikia uchungu, niletee Panadol, niletee Panadol. Painkiller ndio mama ananunua na hajui ana suffer from what. Sasa vile daktari alikuja akaangalia kila mzee, akapeana ile dawa inahitajika, tukaenda tukawanunulia, na wale ambao walikosa kununuliwa, the medicine ilikuwa so high, haistokiwi hapo, lakini tuliwanunulia baadaye. Vile walikuja next time, kila mama alikuwa so happy. Unaona huu mkono sasa naweza kusongesha, hata miguu sasa inaweza. Ulitusaidia. Kweli akina mama wazee na hakuna mtu anawatambua, ni wagonjwa, wakufe si wakufe. That is the attitude ile tuko nayo. Tafadhali wa Kenya, Tutambue wazee, tuwasaidie. Wajukuu tutambue wazee, daughters in law tutambue wazee, and the sons and daughters. Tambueni wazee wenu, muwasaidie, msiwatupe. Kama hangekuwa yeye, wewe mwanangu, wewe kama singekuzaa ungekuwa wapi? Unaona? Sasa hiyo ndio tunasema wamama wazee.
Nikiongezea hapo,
Naam.
kufatana na miaka yangu mimi niko ninataka saa ingine tuna mpa makosa wachukuu. Wazazi ndio awaoneshe watoto kwamba kuhu ni nani ama shoshi ni nani, kuka ni nani, anko ni nani, anti ni nani.
Hawana haja.
Hawataki kuwaonesha. Naomba onesheni hawa watoto kuhu ni hivi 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 na imekuwa hivi, anko ni hivi ni hivi, si anko ama ni neno anko na neno anti, hiyo ni neno tunaweza songelea baadaye, ina maneno mengi. Lakini tunataka wazazi waoneshe kuhu ama shosh umuhimu wake na kazi yake kwa familia.
Naam. Shukran. Umezungumza na ulisema kwamba wanawake hao wanatoka haswa eneo la Matungu, kwamba hamjaenda mbali na hapo. Sasa kwa wamama ambao haswa ni wazee ambao umesema kwamba mliwaundia mahali kama nyumbani ambapo daktari anakuja mnawasaidia na mambo tofauti tofauti, mnatumia criteria gani ama vigezo vipi kuweza kuwatambua hawa wamama wazee na kuona kwamba wanakuja wanafaidika na huduma hizi zenu?
Tuseme hivi, hatujawajengea tu, wanakuja kwa ofisi ya Lukaris Matungu.
Naam.
Hatuna nyumba yenye tunasema tunaweza kutana. Kwa hivyo sasa hao wazee pia wako kwa hii mradi ya vijana na wamama, si ndio? Kuna kila group iko na siku yake. Na siku hii ya wazee ndio yangu, si ndio? Sasa sisi hii siku kuna kijana ambaye anafanya kwa ofisi, tunamwambia kijana, sasa wewe utatembea huku. Wale wako na simu watumie message. Hao wazee wenyewe wanakuja. Kama wanakuja na pikipiki, Mrs. Mung'oma atajua vile watarudi na watajua vile wanakuja, sio watakoma round Matungu. Kwa mfano mimi natoka Busia, Mungazi anajua ni mimi kuhu nitakuja namna gani na nitarudi namna gani. Unaona? Sasa tukishafanya hivyo ndio tunakuwa pamoja, ndio kila kitu ya kasukari, kasabuni, hii medical ni ikiendelea. Mama mzee, mama ni, umetuona pengine sisi ni wasichana kidogo, wako wale hata wakiingia hapa unashangaa. Kuna mmoja pia ako na saa yako kwa ni shida, anatakiwa aone na aonane na daktari, unaona? Isipokuwa daktari sasa tena arudi huko. Daktari tuko naye mzuri sana, ambao anajua kuongea na wazee. Na hiyo ninapatia eko madaktari. Ikiwa madaktari wote watakuwa kama daktari wetu, mama ukienda anakuuliza vizuri na anajua mzee. Unajua sisi wazee tuko kama watoto. Anajua tunaongea nini na tunarudia nini. Hapo ninashukuru. Kwa hivyo ndio tunaomba tusaidiwe kitu kidogo na serikali yetu, angalau tupate hao mahali wa mama wanaweza toka huko wakae hapo na tuandikie mtu wa kuwapikia chai. Saa ingine kama mattress, ule mwenye amechoka analala, alafu anaamuka ama anaenda kwenda kwake. Kama anataka kwenda kwake aende, kama anataka kulala hapa anaweza lala. Ili akili yake, unajua mama, tunakufa kwa shauri ya stress. Wacha nikwambie ukweli. Tunakufa shauri ya stress. Huyu anatoka huko na yake, huyu anatoka huko na yake, wewe una kitu ya kukula. Hata saa ingine hako kasukari ukipewa, unaona mama ama hawa wachukuu wanaingia kwa dirisha, wanaiba, wanapeleka. Huna la kusema. Ndio kwa sababu tunaona Wamewazaa ndio, lakini kuna kitu kinaitwa respect. Saa ingine mabibi ya watoto wetu hamna. So, mmetuita tumwambie.
Hata tulikuwa tunawatembelea wakati mwingine. Saa ile tulikuwa na volunteers. Hawa volunteers ndio walikuwa wanaenda mtoni, wanawaletea maji, wanawaletea kuni. Wakati wa corona tuli make sure maji iko hapo, tuli put a pail there, water ya kuosha mkono. Na hawa wazee usipowatembelea, hakuna mtu anawatembelea kuona tu wako namna gani.
Kwa hivyo Bi Gertrude, unamaanisha kwamba ndio tunao akina mama wazee, akina kuhua wako hapo na wako na watoto wao, lakini hawawashughulikii.
Okay, sasa
Three quarters, a quarter of it ndio wanashughulika na wamama zao, lakini three quarters sioni.
And not only that, sasa tuseme tu haya maneno tunakuambia, tuna discuss yote. Wakati washakunywa chai, tunaanza kuwauliza, je, hebu shida zenu ni nini? Huko nyumbani ni aje? Pengine unapata hata watoto wameingilia kwa nini dirisha, wameiba hii. Saa ingine unapata hata mama, watoto wanataka wakuje wakae na wewe, toka huko, yule mwanamke atakuua.
Hata kitu kiko kinaitwa uchawi.
All we are talking inatokanga kwa stories za kina mama wenyewe, na sisi tunaandika hapa, nina all the challenges and the problem. Tunaziandika, tunaziandika, halafu hivyo mmoja akaamuka akasema, mimi siwezi hata sema ati my daughter in law ni mbaya, my son mwenyewe ndio hataki watoto wakuje kwangu, wakija kwangu mimi nitawaua, my son.
Hey.
Kwa hivyo tunawacha wanashare, wanashare, alafu wanakuja kujua sio mimi peke yangu, kumbe hata fulani, kumbe hata Josephine watoto wamemkimbia. Wacheni tukae tu, alafu tunawa encourage akina mama mkae tu. Na wengine wana essential goods like wakati mwingine tulienda round tukaona blanketi zile wanajifunika, ilinibidi nikaenda kununua blanketi for all these ladies, kwa sababu sasa mvua ikinyesha kama saa hii na baridi iko na wewe umejifunika ka kitu kama utalala aje?
Leso hivi. Naam.
Nikawanunulia blanketi, nikanunulia hao hizi Masai shukas, now they are warm. Tunajua hapa nyumbani kwetu hakunanga sweta, ati mama amevaa sweta, koti. Ushaona mama mzee na sweta? Hatuna sweta. So normally those we respond to their problem.
Naam, Bi Josephine, labda katika nyinyi kusikia kwamba watoto hawa wamewatelekeza ambao ni wazazi wao, mmejaribu kupata kusikia kutoka kwa watoto kwamba ni kwa nini hawamsaidii huyu mama yao ambaye ni mzee?
Asante mama. Ni ngumu kuwapata, ni ngumu kuwapata kwa sababu hao wake zao hawataki hawa watoto wetu wakuje kwetu. Ni vijana, umemzaa, lakini mke hataki akuje akuone, anasikiza mke kuliko wewe mama yako. Sasa mama, nitaongelesha wewe namna gani? Nitakuongelesha namna gani?
Eh.
Na
Ndiyo tumekuja hewani wajue hata Kenya, Wakenya wajue zile shida ziko, shida hizo zinataka zitatuliwe. Umesikia?
Naam.
Mzee akilia si vizuri, machozi hii ikitoka ya mzee, hata akiwa mwanaume akiwa mwanamke, si vizuri. Kaa ufikirie how is your life will be kama wewe ni msichana kama wewe, utafika hapo hata wewe. Umesikia? Kwa hivyo Utulinde. Tukifurahi vile tunapiga nini kelele, asanti mtoto ya nani, asanti. Unajua sasa wanaita tu mtoto ya nani. Kama si yeye hatungekunywa chai. Kama si yeye wamesahau hata mtoto wake ako naye hapo na amsaidii. Atamtambua kivipi? Kwa hivyo tutawapata wapi ndio tuwakae tuwaongeleshe?
Naam.
Na pia kuongeza, hatusemi kila daughter in law ama kila son or daughter ni mbaya.
Naam.
Kuna wale,
Baadhi, naam.
Baadhi yao
yes, kuna wale wana satisfy needs za.
Mm.
Sasa tuna, for example, tuna mama mwingine
wazee
Mm.
among the group, haoni vizuri, mentality yake haifanyi poa, na amekaa peke yake kwa nyumba. Huyu ameandikiwa mfanyikazi, lakini mfanyikazi anakuja anapika ugali, anarudi kwake, anafanya hii, anarudi. Huyu mama analala hapa peke yake. Sasa huyu mama hata akienda nje usiku na haoni vizuri, akirudi anajua kufunga mlango ni kufanya nini, eh? Na security ya huyu mama ni nini? Na huyu mama na mtoto mmoja tu, na huyu mtoto ameoleka,
ni msichana.
Mm.
msichana ameoleka. Sasa tunasema serikali yetu, je, ukifika miaka kama hii yetu, kumbe serikali yetu mnataka mtu wache tukufe tu ama mnatukumbuka? That is what we are asking.
Naam, shukran. Najua kwamba wanatizama na labda kama serikali watafanya jambo, ila kwa hawa watoto tukirejea pale, mnadhani kwamba nini kifanywe ndo hawa baadhi ya wale ambao wanawasahau wazazi wanawatupa?
Yeah.
Nini kifanywe ndio kuona kwamba watoto hawa wanawatunza wazazi?
Hapo nitasema hawa watoto ikiwa wanasikiza saa hii, warudi kwa wazazi, warudi kwa wazazi. Mama yako hawezi kukukataa, baba yako hawezi kukukataa. Hata kama umekaa miezi 6 hujamuongelesha, rudi. Nunua tu kasukari, urudi uongeleshe mama yako, uongeleshe baba yako, atakwambia neno, na hapo utaanza kujua kumbe huyu mama ama huyu baba anateseka.
Mhm.
Utaanza kubadilisha nia yako. Ukishabadilisha, alafu huyo mama atarudi aseme, nimeona mtoto wangu amebadilisha. Mungu akimchukua ataenda akiwa amefurahi.
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa huwezi kusonga karibu na yeye na Mungu amchukue, ndio unaonanga hata saa ingine mwingine, kwa mfano mtu alisema hata huyo hakukuwa mama yangu, ashabadilisha sura, ako kwa sanduku amebadilisha sura, lakini hataki wewe ujue sura yake.
Mhm.
Ulimfanyia nini?
Mhm.
Umesikia?
Naam.
Unasikiliza vizuri? Unaona hii miaka yangu
Na kwa sasa tumeandika social worker yule anafuatilia vile wanameza dawa yao na kuwaeleza vile daktari alisema.
Mhm. Mhm.
Na huyu social worker pia anaangalia wajukuu na kuongea na wajukuu na mkaeka na kuhuu, mfanye hivi na kuhuu, kama anataka maji mpatie.
Mhm.
Sasa wana encourage hao wajukuu, yeah.
Na inazaa matunda.
umeanza.
Na sometimes pia huwa tunatembea mashule,
Mhm. Mhm.
tukiongelesha wasichana wetu wale wasije wakawa wajawazito, lakini pia tunapitisha ndani neno la wewe upende kuhuu.
Mm. Mhm.
We go in schools and talk about sex education to the girls, and we also talk about kuhuu ni mtu muhimu, linda yeye vizuri na Mungu atakubariki.
Aha. Mhm. Mhm. Tukitamatisha pale kwa watoto, umesema pale swala la kwamba kuna hawa daughter in laws.
Mara mingi ndio unapata kwamba wamewatoa wale watoto wavulana kwa mama zao, na inaonekana kwamba wametengwa, na si wewe peke yako unazungumza, ni jambo lipo kabisa. Sijui hawa daughter in laws unaweza washauri vipi wale ambao wanataka kwamba wakifika pale wanachukua yule mume anakuwa ni wake peke yake, anasahau kwamba alikuwa na mama.
Wacha nikwambie mama. Mama ya mume wako ni mama yako. Mama ya bibi yako ni mama yako, kitu kimoja. Wapende kama unavyopenda mama yako. Nyinyi daughters in law mnafikiria tu mama mwenye kunizaa mimi ndio mama yangu. Huyu mama ambao amekusalia mwanaume ambao unakaa naye saa hii, ambao unamchukua ni wako, alimbeba miezi 9 akamzaa na unamtoa kwake, ni mama yako. Kijana pia, mama ya bibi yako ni mama yako, anahitaji heshima na anahitaji pia ulinzi kutoka kwako. Anahitaji usaidizi kutoka kwako, ingawa amekusalia bibi. Na kwa nini bibi wako ataki wewe usaidie mama yako? Mama ya bwana. Vijana mnataka muamke.
Haya.
Huyu mke ukimuoa amkusaliwa na yeye, amesaliwa different home na wewe umetoka home. Kwa hivyo inatakana mkuwe pamoja, muweke nafsi zenu pamoja na mjue ni nini mnaweza fanya ndio familia yenu pia ijijenge.
Tuwe pamoja.
Alafu kuongezea kando na wale daughters in law, kuna pia kikundi fulani ambapo unasema kwamba kuna wajukuu kule wanahangaisha hawa akina mama. Utapata kwamba labda msichana alizaa watoto kisha ameenda mjini, ameachia mama mzee watoto hawa, na yeye hata kule mjini akumbuke kwamba nyumbani nimemwachia mama watoto. Ni kama anaenda na anasahau kabisa. Unapata kwamba mama huyu mzee anahangaika na wajukuu wale, wakati mtoto yupo mjini amesahau kabisa kwamba ana watoto kule nyumbani. Unaweza ukashauri vipi hawa? Wapo wote wavulana na wasichana wanaleta wajukuu kwa mama, mama mzee anakaa nyumbani na watoto.
Hapo nitasema hivi. Kweli wewe umeenda umekaa huko na umewacha watoto huko nyuma. Yule mama umemwachia hawezi fanya kazi. Hawa watoto pengine hawawezi kufanya kazi juu yake. Je, fikiria hawa watoto watakuwa namna gani? Yeye alikulea, akakusomesha, akakupatia kile kitu anataka chako kama mzazi. Na wewe mbona huwezi kujukumu kwa watoto wako? Unawachia nani? Shida ni yako wewe peke yako.
Kuna wakati tulichukua watoto wasichana tukaenda kutembelea one of the elderly, kumwendea mtoni na nini. Sasa hawa watoto wasichana vile walifika kwa huyo mama, kweli tulipata mama ako peke yake kwa nyumba amelala tu mchana. Tukabeba yeye tukamweka nje asikie kwa jua. Hao watoto vile walifika huko wakaona wenzao wale wanasoma nao kwa shule. Akasema, na nyinyi kwa nini hamwendei huko kwa mto? Sisi tutoke huko tukuje, mbona hamwendi? Sasa ile jibu waliwajibu ndio sikutega sikio kusikia. Yeah. Lakini hao waliwa challenge watulete hapa kwenda mtoni mko hapa, our schoolmates.
Wakati nyinyi mpo. Naam.
Hivyo. So hii hatusemi ati ni kitu ambacho kiko pale, labda pale si kiko pale, labda hapa ni kidogo, lakini tunaita wale ambayo hawajali wa mama, tafadhali mjali wa mama, ni mama wenu. Nami nikikuona mwanangu nakuona tu you are my child, sikuoni ati you are a media lady, no. You are my child. That is how we look at you.
And why do you look at us like you want us to go away?
Naam, bila shaka natumai kwamba wameweza kusikia. Tukisonga mbele, bado mnasaidia kina mama hawa kando na wale wazee katika mambo tofauti. Juzi tumeona kwamba mmekuwa mnawasaidia wale kina mama, mnawapea ni mbegu ya mboga naam, mboga waweze kupanda na vitu kama hivyo. Naam, kwa nini mnaona kwamba mwape mboga wapande?
I think tuachie tu hata.
Wapatie mboga. Kwa nini wanapanda mboga? Si.
Sasa
Ehe.
tuseme hivi, wazee
Mhm.
wamama ndio wenye kujua ni nini tutakula.
Mhm.
Juzi tumekuwa na workshop ya kuwafundisha kupanda mboga.
Mhm.
Kupanda mboga in a sustainable, sio kupanda tu kwa, unapanda kwa magunia so that you take very little space ya kupanda mboga, eh?
Mhm. Naam. Mhm.
Si mama aenda alime alime. Kama wewe ni mzee kama mimi, ushakuwa na magunia mbili tatu, umeweka hapa sukuma ya kukutosha ama likubia. So huwa pia tunawaambia mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi.
Mhm.
Na pia tunawaambia wakati wa harvest usiingilie mahindi yako kuuza tu, kuuza kwenda kununua hii kuuza, hapana. Kula in a way that hutaomba, hutakuwa mwombaji, eh?
Mhm.
Wanawake tunajua hao ndio wana manage the economy of the home. Ndio hawatutambui ndio, lakini ukitoa mwanamke kwa nyumba, hapo mambo imeenda mbaya, eh?
Ishaharibika, naam. Mhm.
Chakula hapo haitakuwa, mboga hapo haitajulikana iko wapi, hata kasukari kuota kilo.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu aishaenda kutembea, si ameenda kutembea?
Mhm.
Anakaa huko na marafiki zake, anaenda kwa hoteli anakunywa kachai, atarudi jioni. Kwa hivyo mama, tuna concentrate kwa wamama na wasichana kwa sababu hao ndio central people wa economy ya nyumba na economy ya Kenya.
Mhm.
Yeah.
Na hata kama ndo mnafanya hivyo, lakini utakubaliana nami kwamba sasa hivi kuna bado wale wanawake ambao wanasubiri kwamba mme amlete mboga, anunue kiberiti, kila kitu. Unaweza shauri vipi huyu mwanamke?
Mama, umeolewa, umekuja kwa nyumba, uko na mume na umeamini hiyo nyumba ni yako.
Mhm. Mhm.
Mume anakuletea kile kidogo ako nacho.
Mm.
Wewe mwanamke, fikiria, chumvi nitanunua namna gani? Kibiriti nitanunua mimi. Unajua sisi bado tunasema maneno ya zamani.
Mm.
Mafuta ya taa itakuwa namna gani?
Mm.
Mume akitoka kwa nyumba, usianze asubuhi mume anaenda kazini ndio unaanza kumwambia chumvi hakuna, sijui nini hakuna.
Majani.
Hiyo ndio maneno saa ingine hata tena tunatetea waume wakimwacha, makosa ni yenu.
Mm.
Fikiria kwanza. Unaona?
Mhm.
Fikiria kwanza. Ongea na mume wako akirudi jioni. Mwambie baba nani, hapa hatuna hii na hatuna hii. Akiwa na kitu atakupatia. Lakini kile mimi nasema, asi mwanamke, usiwahi kumwambia bwana hatuna chumvi. That's a shameful. Una kibiriti.
Mhm.
Sijui una nini.
Mm.
Hiyo ni budget ya mwanamke yenye yeye anajua,
Mhm.
yenye anaweza kunyamaza nayo. Na ikiwa wewe unatarajia ati mimi nikae mume alete, Kenya ya saa hii, wakati wetu ilikuwa ndio, lakini sasa wakati wenu ni ngumu.
Mhm. Naam.
Na hata ukificha pesa yako ati unataka kukula ya bwana yako nini hiyo uko nayo yako sasa ni umefungia hapa kwa simu utake ashike,
Mm. Mhm.
ni makosa. Nyumba ni yako, bwana ni wako, watoto ni wako.
Unataka nani akuje akufanyie hiyo maneno?
Ati Biblia inasema mwanaume yafaa provide.
Hata kama ndio utafanya nini? Hata kama ana provide, msaidiane. Kusaidiana ndio nyumba ikae kamili, kikamilifu, na wewe ukae na furaha.
Nyumba ni yetu.
Saidiana. Ujue hata mume wangu huyo wakati hata wacha ninunue. Sometimes give your man a surprise.
Ndio. Na huwa tuna
Kisungu ni wacha niongee. Msitue.
Eh?
Akija kwa nyumba, wewe unafanya kazi, msitue. Bwana asituke. Ai, bibi yangu ananipenda. Sio kila siku ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mpaka saa
Basi hapo umesema vizuri. Wamama pia huwa tunawafundisha sio rights zao, empowering them on their rights, responsibilities.
Naam. Yeah.
You are a mama of the house. Sasa chumvi, hata chumvi huwezi nunua 20 bob. Hata majani 20 bob huwezi nunua, ati majani kawele, ati shina chiwele.
Bwana akuja naye.
No. Please.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Wacha nimwambie kitu.
Yeah.
Na hii ni nimeona kuna bodaboda moja alisema alipea mtu jirani ati hii pelekea mama yangu. Yangu mwenyewe nitakuja naye. Na mimi unajua mimi sichelewi. Nikamuuliza, na kwa nini wewe beba tu na ukawe ya mama? Na bibi yangu akiona nimepelekea mama chakula hii, sitalala hiyo nyumba. Kwani mimi nauliza, wanaume wa sahii wametawaliwa na wanawake?
Why? Why?
Umesikia hiyo kitu?
Sawa. Ila turudi huku kwanza kidogo. Wanawake leo wamesikia sana, najua naenda kuwapiga wanaume wao bonge la surprise. Ila kuna bado, hata kama tunasema kwamba wale wamama wajitume, kuna kwamba pia nao wanasaidia huyu mwanaume katika majukumu yale nyumbani, ila kuna tatizo pia upande wa baadhi ya wanaume kwamba kuna mama ambaye anatamani kabisa kwamba ningejitafutia shilingi zangu 20 mahali, lakini unapata kwamba mwanaume huyu amemkazia kila kona, hata pale nyumbani kupanda mboga kale kashamba ka garden haezi mpea. Mwanaume kama huyu unaweza mwambiaje? Mwenye amefungia mke wake haezi fanya lolote kupata shilingi.
Ameoa kwa nini? Ameoa kwa nini? Ikiwa hataki maendeleo kwa boma yake, sakae peke yake. Hiyo tu ndio jibu.
Na tena sasa mimi nataka tukimaliza nasema turudie ile maisha ilikuwa ya zamani.
Wow.
Maisha yetu ilikuwa ya furaha, ya mapenzi, ya kuheshimiana.
Naam.
Hakuna ati kuku fulani yuko pale na hana maji. Mimi nachukua nyungu yangu shu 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 mbio kwa mtoni, napita kwetu, naenda kumwagia yule mama. Ananiuliza unaenda wapi? Naenda kwa Mariama hana maji, namwendea. Naenda maji, na mama hawezi sema chochote.
Chochote.
Ile kitu ananiambia tu kama mzazi, for parental discipline, peleka haraka urudi. Nisiende huko sasa kurandaranda ati nimempeleka maji. Kwa hivyo watu walipendana, kijiji yote watu walipendana, mama, baba, nini, watoto walitulea in that way. Na nyinyi leo wazazi wa saa hii mnalea watoto namna gani? Mbona watoto hawapendani?
Kijiji
Hatu huyu, hatu John amesema, sisi hatukuitanga baba jina.
ni wa fulani.
Baba John amesema, mama Cecilia amesema, mama. Hivyo ndio tulikuwa. Na saa hii watoto wenu wapo.
Siku hizi wanaitanga mubaba. Huyu mumama na huyu mzee, huyu mshere. Amepita hapo.
Saa hii wanaita tu jina. Wanaita tu Christine amesema. Sisi mkiita Christine amesema, na mama anajua ni Christine. Umesema nini? Hebu rudia vile umesema.
Ni dada yako.
Lazima useme mama Christine amesema. Unaita Christine, mnachezanga naye? Si ni mtu mzima?
Sasa hivyo tunataka maisha irudie.
Hiyo heshima iliisha. Tunajaribu kurekebisha kidogo kidogo na tunataka usaidizi kwa sababu
Mhm.
Tulipendana.
Mhm.
familia iko saa hii haijui, na ni nyinyi mnataka mtusaidie ndio wajue, kwa sababu nao pia watafikia hapo.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna kitu kinaitwa young family.
Mhm.
Wewe saa hii unaweza kuambia you are still young, lakini saa hii unaweza kukuta mtu kama wewe ameolewa, amezaa mtoto, mtoto wake amezaa.
Yeah.
Utamwambia nini? Utaelezea huyo nini na atakusikia nini?
Mhm.
Ndio.
Naam, shukran mtazamaji, kama ndio ungana nasi, tunao Bi Gertrude Mung'oma na Bi Josephine Atikinyi ambao wanatuelimisha kwenye masuala mengi sana, ila tukisonga mbele, kama mnavyoshughulikia wanawake huko Matungu, na najua kwamba kuna labda mama ambaye ni mzee ama ni mjane na anawatizama sasa hivi, anasikia kwamba kuna hili kundi linasaidia wakina mama kama hao. Mama huyu anafikaje ili kujiunga nanyi? Kuna mambo fulani yafaa afanye ndio ajiunge nanyi, ama hata mlishafunga hiyo maneno hamtaki wengine?
Hatujafunga na wengine wameokopa.
Mhm. Aha.
Wameokopa kwa shauri, wanaona ni kama unajua, kama hiyo ni pengine ni mchezo tunacheza, hawajaamini sana, na sasa wakati huu ndio wanataka kuamini.
Aha. Mm. Ah. Naam.
Kwa hivyo hatuna masharti, tunaenda tunamtembelea, tunaona kweli anaweza kujiunga kweli, maisha yake ndio hiyo, hakuna shida.
Mhm. Mm.
Hiyo tu ndio tunaweza sema, si ati tuko na masharti.
Mhm.
Mzee huyu tunampatia masharti ya nini?
Mm.
Ya nini?
Kwa hivyo anawafikiaje ndo aweze kujiunga nanyi?
Asajua huyu atatoa, wewe unatoa namba yako alafu
Eh?
Anawafikiaje huyu mama na sijui kama ni mama mwenye anataka kujiunga nanyi yuko kule, lakini ajui ataanzia wapi.
Namba ya nini? Safaricom. Oh, ya wamama. Sasa wewe unajua ni wangapi?
Wenye wanataka
Eh?
Yeyote tu, hata kama ni mmoja ako mahali, lakini ndo amewasikia, amewaona leo na amefurahia, anatamani pia kuja hapa, labda ni mama mzee, anafikaje?
Hata sijui utafanyaje.
Atakufikia kufatana vile amesikia, na najua Matungu na najua mahali iko Lukaris, unaona, anakuja anatuongelesha na
Aha. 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 Aha.
But what? Okay. Wewe sasa kufikia tumekupatia hapo contact yetu.
Aha. Naam, yako ninayo.
Na contact yetu tumekuambia the county offices are just here.
Mhm.
Hata hiyo county offices environment yote sisi ndio hutengeneza.
Mm.
Kupanda miti, kufagia uchafu, nini. Sasa ukitoka kwa county offices, ask for the office of Lukaris, Lukaris Center, then you come, then you reach us.
Mhm.
Then when you reach us, hata kama huyu wako ama huyu
Mhm.
hayuko, there is a project officer yule nilikuwa nataka kuletea jana. Na kweli sasa hii maswali unauliza yote
Mhm.
ni yake
hangejibu.
Ndio maana nilijua.
One, he is a boy, and two, he is a youth like you.
Naam. Mm.
Sasa experience ile hangekuwa wa muhimu.
ana
Yeah. Na sasa sisi tulitaka kujua je, West Radio, West TV mtafanya na sisi kazi aje?
Yosefu.
Ama ndio imeisha saa hii?
Tutakuja hapo baadaye. Ila mami tu mmezungumzia swala la kusaidia watoto hawa ambao wanapata ujauzito. Naona tuna dakika 5 kuweza kutamatisha. Watoto hawa kando, umesema kwamba kuna cherehani wanajifunza, kando na kuwaleta kwamba wanajifunza cherehani, labda kuna wale ambao wangependa kuendeleza masomo yao, kuna namna mnaosaidia kwamba baada ya kupata ule ujauzito pia masomo yao wanaendelea nayo?
Wow.
Wewe ongea.
Sasa hawa watoto vile wamepata ujauzito kama bado, kitu cha kwanza wakipata hiyo ujauzito kuna maneno tatu. Pengine unajua sisi zamani hatukukuwa na hii kitu inaitwa pads. Tulikuwa tunaosha, tunafua, tunakamua, tunaanika private. Tunaweka, tunakunja vizuri, tunaweka, tunajisaidia nayo. Hiyo mwanaume anaweza kukununulia. Lakini saa hii hawa watoto wanapata hizo mimba za mapema kwa shauri hawana pesa ya kununua hiyo vitu. Unaona?
Naam.
Kitu cha pili, hawa wanapata hiyo kwa sababu hawajajua mtu wa kuelekezea vizuri kwamba ukipata mwanaume ukilala na yeye kile utapata ni hiki. Lazima apate masomo. Na ndio ninakwambia watoto wa siku hizi hawataki waambiwe. Ndio hiyo inakuanga zawadi yao. Kwa hivyo sisi huwa tunawachukua wanajifunza vijerani, wanajifunza nini. Yule anaona amefikia mahali anaanza kuanza kazi yake. Unaona? Yule anaona inafikia wakati anataka kuolewa. Lakini kuna wengine huyu anawarudisha kwa shule.
Sasa maybe tukienda kwa hiyo story ya watoto ambayo wanapata mimba before, shida zao ni nyingi. One, tuanze na wazazi. Wazazi wetu especially Waluhya, it is a taboo kukaa na mtoto wako uongee about sex. So parental lack of sexual education, hawawafunzi. Kwa hivyo mtoto ajue akiwa na nini atafanya aje, na hawajafika biology that level ya kujua about reproduction. Hiyo ndio shida. Hawa wasichana wanasema nyumbani hakuna mafuta na baba hawezi, mama hawezi kupatia nini upake mafuta. Sasa nikipata nini boda akininunulia nitakataa. So boda buys because the child is economically poor, not able.
Naam.
Even some parents, huyu msichana anarudi na sukari, mama anapokea. Sasa unapokea hii sukari, huyu mtoto amepata wapi sukari?
Na hafanyi kazi.
So some of the parents actually even expect watoto warudi na kitu kwa nyumba tukule. Hawa watoto wale wako shule, if I'm weak in class, mimi sipendi bio, na wewe ndio mwalimu wa bio. I'm ready to give in my sex, unipatie marks mzuri nipite mtihani. So you find some of the girls wanatumiwa na walimu for academic favor ndio waendelee na kukua. Hao watoto wana complain, nilikuwa naishi na hota na kama mama ameenda nje ama ameenda matanga, hota anaamuka usiku anakuja kwangu. The child abuse. Na sasa kama hota ameuliza utakataa? Na ukikataa, are you strong enough to push him away? Si atakushika hivi, atakushika hivi, and as a girl you respond na you find yourself giving way. Sasa hawa watoto, some of them, hiyo ndio wako na shida nayo. Alafu hawa watoto pia, si nimekuambia tunafundisha watoto tunawafundisha hata wakiwa saa hii kupanda mboga. Mboga ya kuuza, upate sabuni, upate nini.
Naam.
Lakini sasa akienda nyumbani hakuna mtu atampatia ati hapo panda mboga. Wewe una land hapa?
Hapana.
Si kwenda uoleke kama unataka kuwa. So a girl, you have nothing in your home. Huwezi hata pewa mahali nipande mboga, nikianza kushona hii mboga nitakuwa nikiuza nanunua kasabuni, nanunua kachakula for my child. Remember, hata kupanda mti Wa boma yenu. Mimi when I